Up na nini, hiyo lazima pia uwe na wataalamu wa kuweza kurani Ukawalipa na kufanya nini.
Ukawalipa.
Kwa hiyo inahitajika mtu mmoja mwenye kipato na ambaye moyo wake pia uko safi, Anakunjua.
Anakunjua.
Unaweza kukuta mtu ana kipato alafu bado anataka kutumia wana kuwapiga wakati hao wana washapigwa sana. Sijui umenielewa, Daboy?
Watu wanaficha white.
Yeah, yani tuko kwenye industry ambayo watu wana roho mbaya.
Sasa ndio hiyo
Yani mtu tu kukupa line ya kupita, kukupa namba ya simu akupe, atakupa hela.
Sasa hiyo ndio mpo anakuambia mtu anakupaje siri ya mchezo. Kwa sababu yeye pia ana njia zake, umeelewa, anataka apite huko na
Mwingine anaweza kupiga dili ambayo wewe ndio ulikuwa inakuhitaji, akakuingiza kwenye dili, mkapiga hela na akaipiga yeye bila wewe uliyehitajika kujua.
Bana Black Ninja, ikitokea leo hii unatamani kumsimamia msanii, ni msanii gani ambao unatamani kumsimamia nani, kwa nini?
Mimi natamani kuisimamia hip hop. Siwezi nikasema msanii kwa sababu mi napenda hip hop na napenda niwe katika tunasema itikadi ile ambayo hip hop inatakiwa ifike, sehemu yake inatakiwa iwe. Unapomsimamia mtu, mtu anabadilika, unajua. Mwisho wa siku mnaweza mkabadilika, ukajikuta amekutoa katika mtazamo fulani.
Hata mwanao hapo P Mawenge?
Ah, no. Sisi tunamuona kuna wakati mara trap, mara wakati huku kwa
Umeona kuna ka clip kale kalikuwa kana trend kwamba eti msanii yani kabla ya kusainiwa na baada ya kusainiwa.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nakwepa. Sema naweza tukaingia katika ushirika na msanii fulani kwamba labda bwana tufanye kazi hivi na hivi. Hiyo ni kwa MC yoyote wa hip hop ambaye tunasema anaupenda utamaduni wa hip hop. Mimi napenda hip hop. Sipendi sio zingine nazichukia, ila mimi napenda hip hop.
Sababu P Mawenge bana, kuna story inasemekana akachukua fomu huko ya udiwani. Unajua bana.
Umeona sasa.
Maana fomu sasa hivi zinagaiwa tu.
Bwana Unju, tunajua uandishi pamoja na jinsi unavyochana umeinspire vijana wengi sana. Hilo liko wazi. Kuna watu wengine ukiwasikia kabisa unaona huyu ni Unju. Lakini kwa wewe unaowasikia ni kijana gani ambaye bado watu hawajamshtukia, ila ni mkali tu, ila bado watu hawajamshtukia?
Kwa sasa hivi. Kwa ambao sasa hivi wanafanya vizuri vizuri. Sijui sasa hivi sidhani kama kuna mtu nimemsikia tena. Achana na wale ambao nishawasikiaga siku za nyuma. Sasa hivi mpya mpya hapa sijaona mtu mwingine tena. Sasa hivi sijaona kwa sababu hata type ya muziki sasa hivi inatoka ni ya hiki kizazi chao, wanaita sijui drill music sijui ni nini. Kwa hiyo ukiniambia mimi nitaje at least labda mtu wa mwisho nilikuwa namsikiza nasema okay, huyu akibadilisha vitu fulani atakuwa mkali. Yule nani, Cholo Brighter. Cholo is good. Lakini sasa sijui yeye mwenyewe anafanyaje mitikasi yake huku mpaka wakina Young Lunya wanamkimbiza, sijui inakuwaje.
Bwana, Tabora sana.
Umeshaona? Kwa hiyo kizazi cha sasa hivi ni hiki sasa, muona cha kina Mbuzi na ni nani. Najikuta mimi sio fan wao sana. Kwa hiyo hata kusema fulani sasa hivi ndo namkubali, namfuatilia, namsikiliza, Hiyo ni uongo.
ni uongo.
Yaani sasa hivi mimi sasa hivi labda sasa hivi hata msanii ninayemfuatilia hapa Bongo hata sijui nani.
Hawapo kabisa vijana kwenye rada.
Namfuatilia Konki Master. Yule sasa ndio sasa hivi ndo namfuatilia yani.
Hiyo aliulizwaga Alikiba, msanii gani wa hip hop unamkubali? Out of nowhere akasema Jose Mtambo.
Watu wakashtuka.
Bwana kipindi hiki. Lakini fresh. Hivi tunaipimaje thamani ya muziki wa hip hop ya Bongo Flava sasa hivi?
Hip hop?
Hip hop tunaipimaje thamani yake?
Thamani ya hip hop ipo tangu hip hop ilipoanzishwa. Umeshaona? Kwa hiyo na hauwezi kupima kwa sababu hip hop is priceless. Hip hop haina bei. Kwa hiyo KRS-One alisema unaweza ukauza platinum, ukaenda gold, ukawa star, jina kubwa na nini, lakini ile respect ambayo unaendelea kuipata mtaani, yani the way you keep it underground au kubadilika kwa sababu ya mifumo fulani ya kisoko na nini nini, si ndio? Pale ndio thamani ya hip hop inaonekana. That means Unakuta kuna wenzetu wana ile culture ya giving back to societies. Ndio unakuta Rick Ross kaamua kwenda kutoa mabilioni yake ya hela, anasaidia wahanga wa mafuriko, njaa, machafuko Haiti, huko wapi. Hivyo ndio baadhi ya vipimo vya kufanikiwa kwa hip hop. And so far hata tukiangalia hapa tuna mifano kama wakina Sugu washakuwa viongozi, wakina Professor J, wakina FA kama hivyo, wale wote ni hip hop. Kwa hiyo hip hop imesaidia kwa namna moja au nyingine katika kuijenga na kuishape jamii yetu kwa kiasi kikubwa sana.
Tumekuwa na generation ambayo it's like kama wengi hawaelewi sana vitu, hawaelewi mambo. Watu wana ndio ndio nyingi, umeelewa, wana copy tu na kupaste mambo. Kwa mtazamo tu, kwa nature ya muziki wetu pia tuna future ambayo yuko bright, tunatengeneza watu ambao wadau ambao watatusaidia kuweza kusababisha kwamba hata mtu mwenye ndoto ya kuwa msanii, kwa sababu anaona NIKKI MBISHI anafanya au P Mawenge anafanya au Songa, kwamba baadaye na mimi nataka niwe na mafanikio zaidi. Inatusaidia hii generation na aina ya mashabiki ambao tuko nao.
Kwanza ujue kuna ujinga na upuuzi. Ujinga ni kipaji yani. Hata Mwalimu Nyerere alisema ni ujinga ni kama kwa mrefu au mfupi. Yaani wewe ukizaliwa mfupi huwezi kusema oh mimi nijirefushe niwe mrefu, au ukizaliwa mrefu kama Hashimu huwezi kusema ngoja nirudi niwe kama Joti, hauwezi. Ushaona? Ile ni ushakuwa vile. Lakini upuuzi ni ujinga fulani ambao uko temporary. Yaani kwamba najua hiki kitu ni hivi lakini chani yani unakipuuzia, ila sio kwamba hujui au hujataka yani wewe hujataka kukijua. Kwa hiyo kuna siku mimi naweza nikakaa nikatafakari na waangalia vijana mtaani lifestyle yao nini. Sometimes mtu anakuta dogo kishandu na pikipiki yake yani ina siti nzuri lakini yeye ataka akae upande. Yani sasa kwa nini yani? Najiuliza kwa nini nyie mnaoendesha vibajaji na vipikipiki lazima muwe mna vinywele fulani vina vidread vichafu chafu. Yani kwani wewe ukiwa tu kawaida kama mimi ukiwa kama pikipiki mtu hajui kwamba hii ni ya biashara, hii inapakia raia au ni nini, si ndio? Kwa hiyo nafika hatua mpaka ninatafakari kwamba rais wa mwaka 2050 atakuwaje? Yani Mungu atujalie pumzi tuone huyu bisho kishandu atakayekuja kuwa president. Maana kama vijana ndio hawa ndio future ujue. Yani tunakuja kuona waziri, waziri kuna deki ana matatu tatu nini. Piga mipira yake huko na kule nini, yani hivyo.
Waziri ana bleach fulani hivi.
Yani sipati picha. Ndio maana nikasema kwamba watoto wa matajiri wanaandaliwa kuwatawala watoto wa maskini. Umeshaona? Kwa hiyo usifikiri uongozi hiyo miaka 50 ninayoisema eti utakuja eti atapewa sijui nani sijui na nani, atakuwa ni mjukuu wa yule ambaye alishawahi kuwa kiongozi, kwa sababu nyewe mnaonekana kweli ni wapumbavu tupu. Hamna hamwazi hata nchi yenu inaendaje, mapato yanaingiaje, yani watu ni wapuuzi.
Mnapuuzia.
Kwa hiyo babu, industry inapozidi kwenda huko inakuwa ngumu, kwa sababu ujinga, wimbi limekuwa kubwa sana la ujinga. Na hata watu waliopewa nafasi nyeti za kuziongoza na wenyewe hawana akili, hata hatujui washauri zao wakina nani. Umeshaona mpaka unaona huruma, mtu ana miela na kila kitu, lakini unaweza kuta kaenda kamsainia Harmorapa. Umeshaona? Huo sasa sio ujinga, huo ni upuuzi. Yaani anajua kabisa kwa nini sichukue One Day Incredible ana content tufanye biashara, lakini kamsainia Harmorapa. Ngomanaga naye mwanetu majani kabisa, wewe mwanangu be serious bwana. Wasanii wote waliokuwepo hivi. Eti oh, Juma Nature alikuja Bongo Records, Mike alikuwa eti kaingia booth anambia hapa ndio pa kuimbia. Juma Nature akageuza
Ndio imbe.
Kaipa Mike kisogo. Akaenda akasema, lakini baadaye akawa mkali, akawa mjanja na anajua, si ndio? Nikamwambia lakini sasa sawa, hata kama alikuwa amekuja na ushamba wa kutofahamu vitu vya studio, lakini amekuja na skills. Sasa huyo ni mshamba. Hata skills pia hana. Acha kutupotezea muda bwana Majani na msanii wako huyu muongo muongo. Yuko wapi leo? Ule muda aliopoteza pale na investment aliyofanya, pengine ingekuwa angeweza kufanya na msanii mwingine mkali kama labda kufanya na Rapture vile. Hivyo.
Sasa
Unaelewa bwana?
Ujinga.
Kwa hiyo ujinga na upuuzi ndio umeshamiri.
Nitarudi kwako Nick, linalokuja linakuhusu pia, lakini naomba Black Ninja niambie.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na Tukusa Project. Kwa mtu labda ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza, Tukusa ni nini?
Okay, sasa Tukusa ni ufupisho wa tunajua kuchana sana. Kwa hiyo unachukua tu, unachukua na huko kwa afu na kule saa, afu unazichanganya unapata Tukusa. Kwa hiyo Tukusa tunasema ni kwamba ni project ambazo au ni miradi ambayo inakuwa inatoka tu. Hii itaendelea kuwepo, itaendelea kuwepo leo, kesho Na milele, si ndio? Kwa lengo kuu la hii kitu ni kwamba kuenzi hii tunazungumzia hardcore boom baps. Mimi kwa sababu nahusika sana na boom baps, basi mimi nimejikita sana na upande huo, na humu ndani hatuna ufungamano wa mada moja. Kila mtu anakuwa na mada yake, atazungumza hiki, atazungumza kile, ili kuweza kwamba kuna mtu anakuambia mimi sipendi huyu kwa sababu aniburudishi, kwa ana mada moja, lakini humu ndani utamkuta yule mwenye mada pia utamsikiliza na yule ambaye hana mada. Kwa hiyo kila MC atakuwepo mle ndani kusema kutoa moja na mbili. Kwa hiyo hiyo ndo TUKUSA. Na TUKUSA sio kwamba eti ni wasanii hawa tu, inahusika na ma MC wote ambao kuna wengine atazaliwa kesho atakuja kufanya mwaka 2050 na 80 TUKUSA. Kwa hiyo TUKUSA ipo kwa ajili ya MC.
Ni endelevu.
Tuko hapo hapo. Tunaanza kufanya hatua sasa. Kwa nini imewazwa Mbeya kabla ya sehemu nyingine yoyote?
Ni kwa sababu cha kwanza ni kwa sababu ndo nyumbani tunasema. Alafu pia ni kwamba Mbeya imebaki kuwa kama sehemu kuu ya hip hop mpaka sasa. Ukija ukafuatilia achana na Arusha sasa hivi unakuta wanacheza mambo mengine katika kiwaki na vitu kama hivyo.
Singeli, sasa hivi washapagawa.
Kwa hiyo unaona Arusha tena hamna kitu.
Kurahisishia, mimi wanaingiaga kwenye ugomvi na watu wengi sana, naambia bwana, mimi ndio nimezaliwa Dar, lakini nimekaa Arusha, nimekaa Iringa, nimekaa Mbeya, nimekaa Lindi, Kila sehemu, Mwanza na nini.
Kila sehemu.
Lakini nitaitetea Mbeya kadri ninavyoweza, kwa sababu hata by then ukiangalia wachanaji ambao walikuwa wanatoka Mbeya na wale ambao tulienda kusoma Mbeya ni shazi kweli kweli.
Na ni noma,
Yani na ni noma, yani huwezi ukazungumzia muziki wetu uliko ulivyoanza bila kuigusa Mbeya. Yani kabla ya kuigusa sijui Arusha, sijui Mwanza, mikoa mingine da tuiache.
Arusha na Mbeya.
Lakini ukiweka ushindani ule wa mikoa kwa mikoa, Mbeya ilikuwa ni noma. Kwa hiyo hata leo hii mimi nikimsikia rapa eti ni mnoma katoka Mbeya, wasishangae. Mizizi ilikuwepo kule, kulikuwa kuna mashindano back then. Mwanetu kwa Sakin. Yeye huyo kama miaka 2 kesha kuwa mshindi kwenye shindano ambalo mimi nimo na kina Isabati. Yeye anakuwa wa kwanza, mimi nakuwa wa pili. Watu wote wa Dar wananuna. Lakini Kwame hajawahi kutoka wala hajawahi kuwa na ngoma yoyote leo Mpaka leo.
Mpaka leo.
Lakini yeye kwa sababu alikuwa ni mzawa, watu walimwekaga mabegani, yani alikuwa hatakiwi kushindwa. Lakini ilikuwa ni noma. So unavyosema mnaipeleka Mbeya, na kuwa naielewa. Mbeya tunaenda na nani na nani na nani kwa sababu TUKUSA kwa wengi.
Sasa TUKUSA kwa sababu ipo katika chemba ni kwamba unafanya kuchagua tu, lakini kwa sababu ndo tunaanza, yani unajua tungekuwa tuna uwezo ule unaweza ukachukua wote, yani kwamba mliohusika kuanzia chemba ya kwanza mpaka ya pili twendeni wote, ila tunateua bwana, ni kwa mimi nikasema ngoja niondoke na Songa, niondoke na P, niondoke na Niki. Kwa hiyo hawa ndo watawakilisha TUKUSA, na tunavyozidi kwenda ndo tutaongeza wengine. Sio kwamba tunapunguza hawa watapungua, na tunavyozidi kwenda tunapoenda sehemu nyingine unachukua tena watatu, unachukua watatu. Kwa hiyo kwa sasa tunaenda na P, Songa na NIKKI MBISHI.
Sawa, mimi naomba niulize la mwisho alafu ile la Niki ni kuhusu wewe. Kwa sababu hilo lina ngumi kidogo. Mimi sitaki kupigana na mtani wangu. La mwisho kabisa. Sponsors huwa bado siku hizi wanaendelea kuzipa thamani aina nyingine za muziki. Hip hop yani inaonekana kama sio muziki wao. Japokuwa ukienda kwenye vyombo vya maamuzi, vyombo vya makampuni, unasema huyu mbona ndio mtia saini, lakini ni mtu wa hip hop kinoma. Unadhani hawa watu huwa wanakwama wapi kwenye kuuona huu muziki wetu?
Unajua tunapozungumzia katika upande wa biashara, nishai kusema kwamba watu wanasema hip hop ni biashara, na kwamba mimi nasemaga hivi kwamba hip hop sio biashara, ila biashara inaweza ikawa hip hop.
Hip hop, okay.
Si ndio? Ni kwamba utamaduni wa hip hop wenyewe na watu wake waliomo ndani. Kama unavyosema Sogi, ni kwamba tuna watu wameshikilia vyeo vingi sana. Ila tunakuja katika msimamo na kupenda hichi kitu na kupenda hii culture. Watu wengi ni wazugaji. Yaani wengi kwa nje unaona ni hip hop, lakini kwa ndani sio hip hop vile ambavyo unaifasiri wewe. Wenda Sogi anawaona kwa nje wanaonekana hip hop, lakini kwa ndani hawana moyo wa hip hop. Sasa Sisi hata mimi kuwa hapa kuna watu ambao mimi siwezi kusema hatuna watu wanaotusupport. Ila je, tunazungumzia wale tunaowaandika kwamba huyu ndo katoa bajeti kubwa au sasa hatujapata kwa sababu kwa nje wanaonekana hip hop ila kwa ndani sio hip hop. Kwa hiyo hiyo sogi naweza nikakwambia kwamba unaowaona hip hop sio hip hop. Si ndio? Kwa hiyo hilo tu.
Wadau wanahitajika. Bana NIKKI MBISHI.
Je.
Bana, sasa hivi siwezi kusema kwamba ni mwamko, sio ni kwamba watu wameelewa, sielewi, lakini kumekuwa na wimbi la wasanii wengi kuingia kwenye siasa. Kwa maana watu wanachukua form na nini, tumeona hiyo katika nyadhifa tofauti tofauti, ikiwemo udiwani na ubunge. Nataka nione mtazamo wako, una lipi la kuzungumza kwenye hii, kwa sababu sio kitu ambacho kimekuwa cha kawaida kwa miaka mingi iliyopita. Tumeona zaidi mwaka huu ni kwamba ndio imezidi, kwamba watu wengi sana, yani watu sasa ndio wamekuwa kama kuna kitu wanakitarget. Wewe mtazamo wako uko vipi kwenye hili?
Unajua wanasema ukishajua yani ng'ombe anayekupa maziwa yani mengi, sawa, usitoe kodi. Yani unaweza ukawa unafuga ng'ombe wengi, lakini ng'ombe yani mingi taka maziwa huyu hapa sasa lita 20 sasa 40 ngapi fast anapata. Alafu inakuwa siri yako. Yani kitu chochote kinachokupa furaha au kinachokufurahisha, yani ambacho is very crucial in your life, sawa, usikitangaze kwa watu. Wanajua kumbe huyu akifanya hivi ndo anafurahi sana. Kwa hiyo tukitaka kumkwaza sana, tuanzie pale kwenye kile kitu kinachomfurahisha.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kwenye siasa watu wengi wameona kwamba kwanza kile ni kitu cheap. Kwa mfano mwanamke ambaye unasema, kwa mfano mwanamke, si ndio? Mwanamke ambaye mwenye thamani atongozwi sana. Ukiona unatongozwa sana Yani maana yake huna thamani.
huna thamani.
Sasa watu wengi wanaitafsiri tofauti kwamba ukifuatwa na watu wengi labda wewe ndio piskali, wewe ndio una thamani sana. No. Kwa sababu hata pipi yenye maganda haifuatwi na sisimizi. Ila ambayo ukiitupa ambayo bila ganda utakuta wadudu wamezunguka.
Yeah.
Kwa hiyo siasa sasa hivi imekuwa kama pipi fulani iliyomenywa afu imetupwa chini yani. Kwa maana ya kwamba kila mdudu yani sisimizi sijui nini anaona kwamba anaweza, kumbe na yeye akaenda akala pipi akapata utamu, kwa sababu watu wana vithibitisho kwamba walioingia kule watupu wametoka wako vizuri. Na ukiangalia mbunge kabisa anasimama anakwambia, nyie wananchi sikilizeni, nyie hamjui mimi hata nikikosa hii miaka 5 mimi sina njaa kama nyie. Anaachana
wananchi.
Naibu wetu mwenyekiti wa chama chetu alisema kwamba akawapigia mahesabu wananchi, mimi napokea kila posho sijui hii kikao hiki hivi hadi jumla inafika milioni kila mtu anaona kumbe ndio hivyo. Alafu kigezo kumbe ni kujua kusoma na kuandika, haihitaji degree mzee.
Twenzetu.
Kila mtu anaona anaweza. Kwa hiyo inatakiwa kuwe na restrictions fulani hivi ya kufanya vetting ya vijana ambao wako makini kwenye taifa. Mimi nafikiri kwenye sekta muhimu za kitaaluma, iwe kwenye vyuo vya sanaa, vyuo vya wasomi hivyo sijui ni nini, si ndio? Inatakiwa kuwe kuna vetting ya kusema kwamba vijana mnavowasomesha, mnavyowalipia hizo mabumu mnawapa wanakaa huko. Mimi naamini serikali iko makini sana na inajua katika taifa kuna vijana fulani. Hawa ndio tutakuwa tuangalie. Sasa wewe pata picha Mkojani labda amekuwa mbunge, Steve Nyerere amekuwa mbunge, Mwijaku, Baba Levo, sijui nani, wote ndio wako mule ndani. Tunakuwa na kitu cha namna gani? Yaani hata wao wenyewe wanajua hawawezi kushinda. Wanatuzingua. Sasa haitakiwi tu kitu ambacho mtu yote anaweza akathubutu kwenda kujaribu kuingia. Inatakiwa kwanza watu waiogope hiyo siasa yenyewe. Lakini ukiona waiogope wanaweza kuitania tania hivi, sijui mkali wenu kachukua fomu sijui nini.
Mimi binafsi simpigi kampeni, ila naona at least Baba Levo ana tayari alishafanya.
Baba Levo sasa ndio mshamba.
Kuna vitu alishafanya, unajua kuwapambania wananchi wake.
Kunaye Muha sijui Muha anakuwa na
hiyo. Kwa hiyo at least anaijua.
anaijua
Mimi nimeona interview Baba Levo kaulizwa na akiwa diwani hapo, kashakuwa diwani tayari, kaulizwa mswada ni nini, kashindwa kujibu. Ndio yeye ataenda akatunge sheria.
Unajua nini? Hizi zinakuwaga zile hoya hoya.
Hawa wana mimi naona tu labda ni ule upepo. Mimi naamini kwamba zile form sio bure. Mimi na mwanangu mmoja nilikuwa naye jana.
Mtaji wa chama.
Anasema hivi, anasema kwamba chama kikinichukulia form nitachukua, lakini mimi nitoe hela yangu.